Yaani hili darasa ndo linafanya nisipate kitambi kazini kenge nyie.
Mwalimu, usituite kenge, si watoto.
Na waita andamaneni tena, wewe ndio usiongee. Jana swala la kugawanya umeenda kuchola mguu na gawana mguu na nani? Mama yako baba yako? Haiwezekani walimu tutumie paka njia za kivita, unapiga toto la mtu paka na dawati, alafu kesho ndio kuchola tena mguu na paka na rangi. Nyie watoto majagi ya mantilie.
Samahani mwalimu. Mimi ni mkaguzi wa shule na napita kila darasa kuona hali ya wanafunzi ipoje.
Kama kuwaona waone juu juu. Ukijifanya mchimba chumvi utakutana nao ya kutosha. Ushakutana chipsi zege, hawa sasa hapa utakutana majibu zege.
Kwani kuna shida?
Wewe endelea.
Habarini watoto. Kwa majina naitwa Madam Mwajuma. Nitakuwa na jaribio dogo tu, kwa hiyo msiogope, na atakayefanya vizuri nitampa zawadi.
Madamu Mwajuma hata aliendani.
Haya jamani, tunaanza. Swali la kwanza ni kwa nini binadamu anajisaidia? Nasubiri mkono. Ehe, wewe.
Ni kwa sababu amechoka kukaa chakula tumboni. Huyo ndo kitufe.
Mwalimu, umesikia walichojibu?
Nimesikia la mimi sio mwalimu wa sayansi, ikifika kwenye somo langu nitakusaidia.
Haya wanafunzi, mnaweza kuniambia mnyama gani anaishi baharini na nchi kavu? Ehe, binti. Popo.
Huyo atakuwa ni mnyama wa angani na baharini.
Kijana hapo.
Umeulizaje? Hapo mwalimu wa watu haelewi yuko wapi mpaka sasa hivi.
Haya, 5 jumlisha 5.
Sasa mtu ajibu utumbo ataenda kuzika leo.
26.
Mwalimu subiri, hawa jibu alijua. Eti 26 ya tumbo lako. Mtoto mdogo ushaanza kutoka tumbo, kitambi cha kike kimejaa ujinga tu. Mkono wako wa kulia, chakula ambacho hakina faida kwa kwako, una vidole vingapi?
5.
Safi kabisa. Na huwa kuchambia ukienda kupeleka kinyesi chako kwenye nyumba ya kuhifadhia vinyesi na vidole vingapi?
5.
Very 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 good. Ukijumlisha 5 za huku na 5 za huku unapata ngapi? Sasa jichanganye. Baba yako atakuja kukuchukua hapa, chuma ya dawati ipo kwenye uti wa mgongo, nitakugonga vibaya. Sasa jibu bila kufikiria. Jibu ni ngapi mama?
10.
Haya mwalimu, endelea na huo ndo mfumo wa kuuliza maswali hawa mbuzi watu.
Ehe, 2 mara 1 ngapi? Ehe, wewe sijui ndo kitufe.
Hapo mwalimu anaangalia 7. Kitufe Jacobo. Mama yako anachoma sambusa za maharage hapa shuleni kujambisha wanafunzi tu. Akili zinaingia ndani kila siku. Hayo macho yako mawili ukiyazidisha mara moja inakuja akilini, inakuja ngapi? Kwa akilini hapo haiji. Kwa hiyo jibu inabaki nayo macho mawili. Na alobaki hayo mawili hayaangalii masomo, yanaangalia tu sambusa, au sio?
Mwalimu, naomba nikaende darasa lingine.
Na una moyo hata hivyo umevumilia. Wenzako kishasalimiwa tu akiona salamu zimepishana kama mawimbi ya bahari wanakimbia. Kwa heri maskini madamu Mwajuma wa watu. Haya, narudi kwenu migongo juu, vueni mashati, mtaniambia kwa nini binadamu ajisaidia mpaka nipate jibu. Mimi mwenyewe sijui. Kwa hiyo kiufupi hatujui jibu. Sasa nitapiga fimbo mpaka tupate jibu.